Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya kitu muhimu sana kwa viumbe hai ni maji. Maji anayahitaji kila aliye hai katika maisha haya ya dunia, kuanzia mwanadamu, mnyama, mimea na kadhalika. Na mwanadamu kiasi unachoweza kutoa msaada wa kuwasaidia watu maji, basi hii ni katika kheri kubwa sana. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, anna rajula raa kalban yaakulu thara min alatash, kwamba kuna mtu ambaye alimwona mbwa. Mbwa huyo alikuwa akila mchanga uliokuwa maeneo ya karibu na kisima. Panapokuwa na kisima, pembeni yake panakuwa na mchanga ulioroa. Sasa mbwa alipokuwa ana kiu sana kwa kutamani yale maji, akawa anakula ule mchanga uliokuwa na karibu ya kisima. Faakhadha rajulu khufahu, yule bwana akachukua kiatu chake, fajala yakhrif lahu bihi hatta arwahu, akafanya kile kiatu chake ndio chombo cha kuchotea maji na kumpa yule mnyama awe anakunywa yale maji mpaka akahakikisha imeondoka kiu yake. Fashakara Allahu lah, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuondokewa na ile kiu. Faadkhalahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza katika pepo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha namna gani uzito wa mwanadamu wa kutoa msaada wa maji. Mimi na wewe tusiache fadhila hii. Kutoa msaada wa maji inaweza kuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukithirishe kutoa sadaka ya maji na iwe sababu ya kufutia madhambi yetu na kuingizwa katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.